Members, first time viewers, I once more want to welcome you to this YouTube channel, Be Ready Always TV. I'm your servant and God's servant, Mtumishi Meshack Orono. Ningependa kukaribisha kabisa tena katika fundisho la leo kuhusiana na mavazi. Fundisho lililopita lilikuwa nafunza kuhusiana, je, Biblia inasemaje kuhusiana na kusuka nywele? Tukajifunza. Lakini siku ya leo tunaangalia, je, Mungu anasemaje kuhusiana na mavazi ambazo tunazivaa? Does God care about the way we dress? Mungu hujali jinsi tunavyovaa? Karibu sana, tunaenda kuangalia na tujibu maswali mawili. Swali la kwanza, does God care about the way we dress? Mungu hujali jinsi tunavyovaa? Swali la pili, does the attire we put on have a connection with our spiritual life? Je, mavazi ambazo tunazivaa yanahusiana na maisha yetu ya kiroho? Karibu, acha tuanze. Kwanza kabisa tunataka tuone kama Mungu anajali jinsi tunavyovaa. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa 25. 2:25 tunaangalia Adamu na Hawa, wanadamu wa kwanza kuishi katika hii dunia, wanadamu wa kwanza kuumbwa, wazazi wetu wa kwanza, kabla ya dhambi hawakuwa na mavazi. Lakini mavazi ambazo Mungu alikuwa amewaundia ilikuwa ni mavazi ya kiungu. Mavazi ambazo Mungu anasema kwamba walikuwa uchi lakini hawakuona haya kuwa uchi. Sikia kitabu cha Mwanzo 2:25 inasema, and they were both naked and the man and his wife were not ashamed. So walikuwa wamevishwa mavazi ya utakatifu wa Mungu. Lakini sasa tukiangalia katika sura ya 3 ya Mwanzo, baada ya dhambi, tunaangalia sasa baada ya dhambi. Baada ya dhambi mavazi yalikuwa vipi? Adamu na Hawa wakafanya dhambi, wakaenda kujificha katika msitu. Sikia walivyofanya. Mwanzo 3:7. Maandiko yanasema, and the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings. Umesikia? Kiswahili inasema kwamba walipoona kwamba wamefanya dhambi, walikimbia kujificha na wakajitengenezea majani. Fig leaves, wakatengeneza majani. Hebu nisome kabisa vizuri katika lugha ya Kiswahili tuone vizuri inasemaje. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kwamba wa uchi, wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo. Kwa hivyo nguo ya kwanza ambayo Adamu na Hawa walijifanyia baada ya dhambi, baada ya kufanya dhambi, ni mavazi ya majani ya mtini. Sikia sasa, baada ya hayo nini ilifanyika? Mungu akaja kuwatafuta. Mungu akaona mavazi Adamu na Hawa wanavaa, mavazi yana kasoro. They had defects. Mungu akajaribu kuona majani imefunika kifua hivi, kifua ya Eve, lakini kuna sehemu inaonekana. Mungu akaangalia sehemu ya kiuno hapa inafunika, majani yanajaribu kuyafunika, lakini kuna sehemu inaonekana. Mungu akaona makosa katika mavazi ambayo Adamu na Hawa walichagua kuvaa. Ndipo Mungu akawaundia mavazi mengine mazuri. Mavazi mazuri sana. Mavazi yapi hayo? Tunasoma sasa hatua ingine, Mwanzo 3:21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Haleluya. Mungu alipoona kuna kasoro katika mavazi ya Adamu na Hawa, Akaamua kuwashonea mavazi mengine ambazo zingesitiri uchi wao, na mavazi hayo Mungu amesema mavazi ya ngozi. Hata wewe naomba tufikirie na wewe. Ukivaa mavazi ya majani, umechukua majani umevaa kama nguo, na mwingine naye avae ngozi, mwili yote ngozi. Ukiona kati yao wawili, nani atakuwa amefunika uchi yake vizuri haionekani? Hebu sikia tu, hebu jiulize, hebu fikirie. Ndio maana Mungu aliona kuna shida katika majani, akawatengenezea nguo ambazo zinafunika. Kwa hivyo iko very clear, iko wazi kabisa kwamba Mungu hujali jinsi tunavyovaa. Lakini wapendwa, kumaanisha kwamba kuna mavazi ambazo Mungu anapendezwa nazo na kuna mavazi ambazo Mungu huzichukia. In fact, kuna mavazi katika Biblia Mungu anaziita mavazi ya kahaba, attires of a harlot. Twende katika kitabu cha Methali 7:10. Methali 7:10. Methali ni kitabu cha Proverbs. And there a woman met him with the attire of a harlot and a craft of heart. Hallelujah. Acha nirudie. There a woman met him with the attire of a what? Ebu write that, andika your verse down. Proverbs 7 verse 10. Kwamba mwanamke akamkuta ana mavazi ya kahaba, attire of a harlot. Nani amesema haya maneno? Maandiko matakatifu ya Mungu, kwamba Mungu anatambua kwamba kuna mavazi ambazo ni ya kahaba, a harlot, yule ambaye anafanya biashara za ngono. Acha pia nikuulize, ukienda katika town zetu na upata hawa commercial sex workers na unataka kuwajua ni kina nani, utawajua vipi? Je, utawakuta wameandika hapa nyuma sisi ni kahaba? Ama wameshika bendera wameinua imeandikwa kahaba? Hapana, definitely utaangalia mavazi yao ujue, huyu ni kahaba. Vivyo hivyo Mungu anasema kuna mavazi ya kahaba, attires of a harlot, wapendwa. Yaani eti Mungu akikuangalia jinsi unavyovaa na mwingine na mimi, anazaona hizi nguo ni ya kahaba ama si ya kahaba. Huyo ni Mungu aliyekuumba, anayekupea uhai kila wakati, anayekulisha, anayekuponya magonjwa yako. Akikuona anaona mavazi ambazo unazivaa ni ya kahaba ama si ya kahaba. At this point, I want you to pause a little bit and go to your closet. Naomba upate kusimama kidogo na upate kutazama mavazi yako katika sanduku yako, katika closet yako, katika bagi yako, kama huu unaweka katika bag. Hebu tazama mavazi yako yako vipi. Mungu akija hapo, ukimkaribisha Yesu katika mavazi yako, katika closet yako, je, anaweza sema haya mavazi kuna ya kahaba? Ama atasema yote iko sawa? Naomba tu uchukue muda ujiulize, Mungu akienda katika closet yako ya mavazi, kuna mavazi Mungu atasema kwamba haya mavazi ni ya kahaba, ama atasema mavazi yote yako sawa, yananitukuza? Wapendwa, ni jambo la kusikitisha kwamba wanawake wengi, wanawake kadhaa na vijana wasichana kadhaa, several young ladies, wanavaa mavazi ambazo zinaweka wazi. They wear clothes that expose their shoulders. Mabega yanawekwa wazi. Inasikitisha kwamba tunaona siku hizi wanawake na wasichana wadogo wanavaa mavazi ambazo zina expose stomach, tumbo iko wazi. Wanavaa mavazi ambazo hata viuno vinaonekana. Wanavaa mavazi ambazo hata mgongo wote unaonekana. Wanavaa, ni jambo la kutisha kwamba wanavaa mavazi ambazo zinaonyesha hata sehemu nyeti, vital parts of the body.
First lady dresses this way.
Wanavaa mavazi ambazo hata mgongo wote unaonekana. Mavazi ambazo zinaonyesha hata sehemu nyeti, vital parts of the body. Sehemu ambazo wanaume wao tu wanafaa kuziona na kutazama. Lakini wanaweka pia watu wengine ambao si wanaume wao wanaziangalia. Mwanaume wao anakuwa namba last kwa kuona uchi wao. Mchana hata driver wa matatu ashaona, wa pikipiki na watu wengine ambao si wanaume wao. Ifike usiku mwanamume sasa anaona last last. Jambo la kusikitisha, wanawake na wasichana wadogo, vijana siku hizi hawana uoga, hawana haya tena kuvaa mavazi ambazo ziko low neckline, zinaleta low neckline, yani hapa shingo iko chini, ambazo zinaweka wazi matiti yao, yani vyakula vya watoto, chakula cha watoto, yes, vyakula vya watoto. Hawaogopi tena kuvaa miniskirts ambazo zinaweka wazi mapaja yao, mapaja, mapaja, mapaja. Hawaogopi tena kuvaa mavazi ambazo zinaonyesha makalio yao. Yes, makalio, yes, buttocks. Zinaonyesha makalio. Hawaogopi tena kuvaa mavazi ambazo zinaonyesha sehemu ya kike, curves, other female curves. Unajua hizo curves, curves, yes, curves. Siku hizi mavazi yamewekwa katika wardrobe ambazo zinatumika tu kuvaa wakati wa sherehe. Bash, yes, bash. Kenya wanaita bash, sherehe. Wanaweka mavazi ambazo wanavaa wakati wa mlo, dinner. Dinner, sherehe za usiku usiku. Mavazi ambazo wameziweka kuvaa siku za harusi. Wapendwa, wanavaa mavazi ambazo ziko loose, loose clothing. Wapendwa, ningependa kusema taarifa kwamba Mungu hayuko limited na occasion. Mungu, God is not limited with time. God is not limited, my brothers and sisters, even with the place we are. Unless if you are in your bedroom. But if you are before people, take care on how you dress. Sikia wapendwa, hata kanisani ni jambo la kusikitisha, it is so unfortunate kwamba rotten dress, mavazi ambazo zimeoza, zimekuja kanisani. Hadi watu ambao wanasimama na mavazi mazuri kanisani yamekuwa kama ngano katikati ya magugu mengi. Yes, yes. Kuna mtu ambaye aliniandikia message. Alituandikia message kwa hii ministry akasema hivi. Ha, a man from Kenya. Hi. Hello. Please put me into your prayers. I'm a victim of masturbation. Kwamba mimi napenda kunyonga. Watu wa siku hizi wanaongea lugha ya kunyonga, masturbation. Anaendelea kusema, whenever I see lady dressed in a miniskirt, I lust after her, and also whenever I see the breast, yes, breast of a lady, especially the brown ladies, I go fast and do masturbation. Pause. Amesemaje? Amesema kwamba tuwaombee watumishi, mniombee. Maana kila wakati, kila mara nikiona wasichana wanavaa miniskirt huwa ninawatamani na huwa ninakimbia kufanya masturbation, kujifanyia ngono, kujifurahisha.
Sana sana nikiona wanawake ambao wana sura nzuri, weupe, na sana sana nikiona matiti yao. Umeona wapendwa? Hii ndio wanaume na vijana wavulana siku hizi wanapitia, kwa sababu wasichana wetu na wanawake wetu wameamua kuvaa mavazi ya kahaba. Siku hizi wasichana wanatumia hizo nafasi, masherehe kama sehemu za kufanya nini? Ya kuvaa mavazi kama hayo. Na acha niwaambie, tutatoa hesabu ya watu ambao tumefanya wafanye dhambi ya ukahaba, dhambi ya masturbation, dhambi ya kutamani. Tutatoa hesabu. Acha nitoe, nilikuwa nataka nitoe hadithi ya mtu mwingine ambaye alipongezwa kwa sababu ya kuvaa mavazi mazuri. Acha nikuonyeshe. Huyu ni mwanafunzi wa Andrews University. Anaitwa Stacy. Sikia, alipata habari kwa rafiki wake akisema hivi: Not long ago, I met a friend of mine in Andrews University Library. After our usual greeting, he asked if he could pay me a compliment. I blushed a little and said, okay. He said, Stacy, I just wanted to thank you for the way you dress. It is so refreshing to see a young lady dressed modestly. This afternoon in the cafeteria, I had to avoid looking at several young ladies seated at my table because their dress was so revealing. So revealing. I don't have to do that when I am around you. I want you to know how much I appreciate it. Hii ni ukweli, utapata hata kwa mtandao katika kitabu ambayo inaitwa Dress, an Issue of Heart by Stacy Oatman, published in Adventist Affirm. Kwamba huyu Stacy alikuwa university na akapongezwa na mwanafunzi ambaye alikuwa anaenda kila wakati library kusoma, anaona watu wamekaa na mavazi fupi fupi hadi anawaogopa kuwaangalia. Lakini alipomuona huyo msichana Stacy, msichana wa Mungu amevaa vizuri, akaenda kumpongeza kwamba nakushukuru, maana nikikaa karibu na wewe nakuwa na ujasiri wa kusoma vizuri na ninakuangalia vizuri, lakini nikikaa na wale ambao wamevaa vibaya sina uhuru wowote. Wapendwa, wasichana kama hao wa Mungu wanastahili hata siku hizi. University siku hizi zimekuwa mbaya. Nimesoma university miaka 4 na imekuwa mbaya kabisa. Unaona watu wanavaa kana kwamba wanaenda dance, wanaenda katika halls za dance wakati wanaenda kanisani. Sikia wapendwa, katika university yako unaweza kuwa kama Stacy. Katika sehemu yoyote unapoenda unaweza kuwa unamwakilisha Mungu katika mavazi yako. Sikia wapendwa, katika makanisa yetu siku hizi wapendwa, shetani amewaongoza members wengi, washiriki wengi kuabudu Mungu wa fashion, goddess of fashion. The devil has led many to worship the goddess of fashion. Kwamba kuna Mungu wa fashion, yeye ndiye ameleta hizi fashions, na watu wengi wameenda kumwabudu huyu Mungu na wanadhani kwamba wanaabudu Mungu wa mbinguni, kwamba wanaabudu Mungu wa goddess, goddess of fashion. Ni jambo la kusikitisha kusikia wasichana wadogo wakisema kwamba it is the state of my heart that matters, not the attire I put on. Kwamba ni venye roho yangu iko ndio ni mzuri, sio venye navaa nje. My dress, my choice. Mungu anaangalia roho yangu, aangalii wapi? Aangalii nje. Kwa hivyo sikia wapende, inatufanya tujibu swali la pili. Je, nguo ambazo tunazivaa zinahusiana na maisha yetu ya kiroho? Wapendwa, kuna connection, kuna uhusiano wa karibu sana ukilinganisha mavazi ambazo tunazivaa na hali yetu ya kiroho. Sikia, from the pen of inspiration, katika kalamu ya roho ya unabii, mwandishi mmoja ambaye ameongozwa na Roho Mtakatifu anasema hivi Kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality, Volume 1, andika chini, page 289, paragraph 2. Inasema hivi: dress is an index of the mind and heart. That which is hung upon outside is the sign of what is within. Pause. Anasemaje? Nguo ni ikiashiria, kinaonyesha kile vile akili yako iko na vile moyo wako uko. Ukiona saizi, mfano ndio huu, ukiona mwenda wazimu anatembea na anavaa nguo, ukiona mtu amevaa nguo chafu kabisa, amekoroga ndani ya matope, ndani ya samadi, na anatembea barabarani amevaa mizigo mingi hapa, ingine imeraruka, utasemaje akili yake ikaaje? Akili utasema automatically akili yake haiko sawa. Kwa sababu ya nini? Jinsi anavyovaa. Kwa hivyo huyu mwandishi anasema mavazi ambazo tunazivaa inaonyesha akili yetu iko aje na inaonyesha pia mioyo yetu ziko aje. Na anamalizia kusema kwamba kile ambacho kinaonekana nje ya mwili inaonyesha jinsi ndani yetu iko. Sio mimi nimeandika hiyo. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, alionyeshwa. Sikia, anasema tena hivi, kitabu kinaitwa Evangelism, page 272, paragraph 1. Anasema hivi: when the heart is converted, everything that is out of harmony with the word of God will drop off. Pause. Anasemaje? Wakati ambapo moyo umebadilishwa, umebadilika kumtii Mungu, kila kitu ambacho haiko sawasawa na neno la Mungu linaanguka chini, linakatwa chini. Haleluya. Kwa hivyo umeona kuna uhusiano ya jinsi tunavyovaa na hali yetu ya kiroho. Sikia wapendwa, kitabu cha Mathayo 6 mstari wake wa 24 inasema kwamba huwezi tumikia mabwana wawili na wapende wote. Utampenda, utamtumikia, lazima mtumikie mmoja na utampenda mmoja kuliko mwingine. You cannot serve two masters. You will love one and hate one. Najaribu kusema nini? Kama wewe kweli ni daughter of God, ni msichana wa Mungu, binti wa Mungu, hauwezi kuwa binti wa Mungu wakati ambapo unavaa na unaonekana kama dunia inavyoonekana. Roho ya unabii inasema hivi, jinsi ya kuwafikia watu wa ulimwengu. Kama unataka kuhubiria watu wakuje wamjue Mungu, sikia jinsi roho ya unabii inasema. Kitabu kile kile ambacho kinaitwa Volume 1 Testimonies Treasures, TT, Volume 1 Testimonies Treasures, page 594, paragraph 3. Inasema hivi: many dress like the world in order to have an influence over unbelievers, but they make a sad mistake. If they would have a true and saving influence, let them live out their profession and show their faith by their religious works and make the distinction plain between the Christian and worldling. The words, the dress, the actions should tell for God. Then a holy influence will be shed upon all around them, and even unbelievers will take knowledge of them that they have been with Jesus. If any wish to have their influence tell in favor of truth, let them live out their profession and imitate a humble pattern. Pause. Anasema kwamba hauwezi vaa kama dunia kuvuta dunia kwako. Nimeona hata wanakwaya wengi, siwezi kuwataja, unawajua? Kuna wanakwaya hata siku hizi wanafunza watoto vibaya jinsi wanavyovaa, na watu wanataka kufanya hivyo ili kuleta watu kanisani. Roho ya nabii inasema hauwezi vaa vibaya kuleta watu kanisani. Watu wa dunia wakija kanisani watakuja waone kwamba kumbe hawakuwa wanakosea walipokuwa wanavaa vibaya katika dunia. Kwa hivyo wakija kanisani waone mavazi pia ni mabaya, wanaona kwamba hakuna tofauti kati ya kanisa na na dunia. Kwa hivyo hawatabadilika vizuri. Tuweke standard yetu juu ili dunia ipate kutamani kuweka pia standard yao juu. Sikia wapendwa, na malizia kwa kusema kwamba sio tu wanawake na vijana wasichana wadogo ambao wamedanganywa kwenda kando na mpango wa Mungu wa mavazi. Pia wanaume, yes, wanaume, so men trim their trousers so tightly that godly women cannot behold them face to face. Wanaume nao hawawachi nyuma, wanashona nguo zao, trousers zao, suruali zao zimewabana kabisa hadi wanawake na wasichana ambao wanamcha Mungu hawawezi waona uso kwa uso. Ni jambo la kusikitisha kwamba pia suruali zao, their trousers, zimevutwa chini, they have pulled down their trousers hadi nguo zao za ndani, their underparts zinaonekana kabisa. Hawajaachwa nyuma pia kabisa kwa sababu ya hairstyle, jinsi wamefanya haircut yao, style za kukata nywele, za kunyoa nywele, zingine hazimtukuzi Mungu. Na kuna video hapa, hebu angalia hii video. Weka hairstyles ambazo hazimtukuzi Mungu kabisa. Wanaume nao ndao. Tumefika wakati ambapo both women and men are no more shy to put on attire of harlot. Samahani. Tumefika wakati ambapo wanawake na wanaume hawaogopi tena kuvaa mavazi ya kahaba. Tattoos ambazo Mungu amezikataa na kutoboa toboa mwili, masikio, wapi, mapua hadi ulimi, kila pahali, macho zimetobolewa na Mungu amekataa. Mambo ya Walawi 19 mstari wake wa 28. 19:28 Mungu anasema hivi. Acha nisome mbio mbio kwa sababu unajua wengi wamechoka kusikia hii video maana inawadunga sana. Mambo ya Walawi 19:28 inasema kwamba kwa haraka sana inasema hivi: you shall not make any cuttings in your flesh for the dead, nor tattoo any marks on you. I am the Lord. Mungu wako anasema usiweke tattoo kwa mwili na usidunge dunge mwili yako. Mungu amesema. Watu siku hizi imefika wakati watu hizi vitu zina gain root, zinamea mizizi sana hata katika kanisa. Wapendwa, imefika wakati ni jambo la kusikitisha kwamba hata wazazi ambao wangekuwa wanafaa kujua haya maneno na kuonyesha mfano mwema kwa watoto wao are the very ones introducing their children to loose fashion and setting them to dangers like rape and other abuse. Wazazi ambao wangeonyesha mfano au ndio wanaweka watoto katika hizi vitu fashion mbaya ambazo zinafanya hata watoto wao wakuwe introduced kwa vitu mbaya kama rape, kunajisiwa na mambo mengine mabaya. Wapendwa, napomalizia, napofuleta hii fundisho katika mwisho, ningependa kusema kwamba tumejifunza nini? Tumejifunza kwamba Mungu anajali jinsi tunavyovaa na hali yetu ya mavazi inaonyesha jinsi hali yetu ya kiroho iko. Wapendwa, ningependa kutoa wito huu na kwa kusema kwamba Mungu ako na mavazi ambayo anataka kutuvisha. Mavazi ya haki. Hayo ndo mavazi tunafaa kuvaa kwanza, mavazi ya kuomba msamaha na kuvishwa tabia ya Yesu, tabia ya Yesu ambayo ni tabia takatifu. Je, unatamani kuvaa hayo mavazi ya Yesu matakatifu na kusamehewa dhambi zako na kuwa tofauti? Unatamani kusimama peke yako wakati dunia imeanguka? That is the greatest want of this world. Education, page 57, paragraph 3. The greatest want of this world. Wapendwa, najua umekasirika, najua kuna uwezekano nimekuumiza, Lakini Mungu anasema katika kitabu cha Mithali 27 mstari wake wa 6 kwamba afadhali majeraha ya rafiki wako kuliko busu ya adui wako. Adui wako anaweza kubusu lakini anataka kukumaliza. Lakini rafiki yako anaweza kukutia jeraha lakini anataka usaidike upate uzima wa milele. Wapendwa, I am your friend. I cannot save you. Only Christ can save you. That is why I'm introducing you today to Jesus Christ, who can save you from addiction of the fashions of this world. Kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa 2 inasema hivi: Do not be conformed to the fashions of this world, but be transformed by the power of God so that you can know the will of God. Wapendwa, nataka nimalizie kwa kusema kwamba unatamani kupokea Yesu katika maisha yako, abadilishe maisha yako, abadilishe moyo wako kwanza. Wapendwa, hapa sijakuja kukuhukumu. Nimekuja tu kusema mapenzi ya Mungu. Nisamee kama unaona nimekuhukumu. Ilikuwa ni kuleta tu maneno ya Mungu. Na wanapohubiri hii neno, wale ambao wanahubiri haya maneno, usihukumu. Mimi sihukumu na kufunza. Ni mzuri pia usihukumu mtu haraka ukimpata anavaa vibaya, na usikuwa adui wake haraka. Wakati mwingine ni mtu ambaye hajajua. Wakati mwingine pia ni mtu ambaye amekuja tu katika kanisa ama anavaa katika hii dunia kwa sababu tu hajajua, amekuwa introduced, ako addicted na sex, ako addicted na vitu vingine mbaya. Introduce yeye Yesu, kuwa rafiki wake ili upate kumbadilisha. Chunga atakubadilisha pia ufanana na yeye, lakini omba Mungu na umuombee abadilike. Akibadilika, utavikwa taji. Na pia wewe ukibadilika, wewe ambao unavaa mavazi mabaya, mavazi ya kahaba, Yesu atafurahi. Mungu anakupenda bado, ndio maana uko hai. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Acha tuombe. Baba yetu, asante kwa fundisho la leo. Pate kubariki msikilizaji anapofanya uamuzi mkuu. It is a radical decision. Bariki yeye na nisamee makosa yangu kama nimekukosea kwa kuhubiri hii Injili. Labda kuna pale nimesijaweka vizuri, nisamee. Utubadilisha pia mimi, nibadilishe mimi ni mwenye dhambi, nibadilishe niwe ninakupendeza kila wakati katika matamshi, mavazi na kila kitu. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Subscribe hii channel, Be Ready Always TV. Kuna watu wengi wanapenda kupita tu bila kusubscribe, wanapenda content lakini wanaogopa kusubscribe. Subscribe ili nipate pia injili ipate kuenda kwa watu wengi na pia nipate vitu ya kusupport hii ministry. Na Mungu atakubariki, Mungu hatakusahau. Asante. Bye bye. Let's meet next time. Hebu niambie unasemaje kuhusiana na hii fundisho kwa comment huko. Asante.